Mchapo wa leo ni kipindi ambacho kinakujia hapa hapa kupitia channel yetu pendwa. Leo tuna jambo gani? Leo tuna jambo moja tu ambalo linahusu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika mambo ambayo ameyafanya kwa kipindi chake cha ndani ya mwaka mmoja. Haya ni mambo kama matatu ambayo nitakuletea leo. Ni jambo gani? Jambo la kwanza ni ujenzi wa madarasa mapya, ambapo jambo la kwanza amefanya ujenzi wa madarasa ya sekondari yapatayo 12,000. Hili si jambo dogo. Lakini jambo la pili katika ujenzi wa madarasa mapya kwa kipindi chake hiki cha mwaka mmoja, amejenga shule mpya za msingi zipatazo 3,019. Mbali na shule 3,019 na 12,000 za sekondari, lakini amejenga shule shikizi zipatazo 3,000 katika nchi yetu na shule za awali ni 300. Huu ni mchapo wa leo. Lakini mbali na ujenzi wa madarasa mapya, tuende tuangalie katika ujenzi wa sekta ya afya. Katika sekta ya afya, Mheshimiwa Rais amejenga hospitali za halmashauri za wilaya 127. Padogo hapo. Lakini mbali na hospitali za halmashauri hii wilaya ya 127, amejenga vituo vya afya 288 na zaidi pia amejenga zahanati 782 katika nchi yetu ya Tanzania. Na jambo la mwisho ambalo nimeona nikupashe katika mchapo wa leo ni kwamba katika shughuli ya masuala ya ununuzi wa vifaa, hasa vifaa tiba, ni kwamba amefanya mambo kama manne kwenye eneo hili, ambayo ni ambulance 195 zimenunuliwa ndani ya kipindi chake, lakini digital x-ray 130 na mashine za CT scan 31. Na jambo la nne katika eneo hili la vifaa tiba, amenunua mashine za MRI zipatazo 4. Lakini nikuache na msemo mmoja. Kuna kabila moja huko Mbeya. Huko Mbeya bwana kuna vituko mbalimbali. Moja ya kituko ni watani wa makabila ya Mbeya.